Wale matajiri.
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Haya, wanashindwa, badala wacheze mpira wote wanarundikana tukamkabe beki. Hivyo wewe unaenda kukaba beki badala ukabe forward au ukabe washambuliaji. Yanga hiyo ndio nakuforce, badala ukabe washambuliaji au ukabe forward, unaenda kukaba beki, unakimbia kwenda kumkaba beki. Sisi huko tunajiholomola tu. Zuzu anaitwa Zua Zua, afu unakutana na mtu anaitwa Popcorn Pacome huyo Popcorn. Mudathir Yahya, Zanzibar Finest, sisi ndo tumempa yule.
Faisali Zanzibar Finest.
Na Faisali bwana anajulikana.
Yanga yule bana Kigelegele.
Haya, hiyo Zanzibar Finest huyo mnayemsema nyinyi alipewa na nani? Alipewa na nani?
Wananchi
Alipewa na nani?
Wananchi
Tanzania
Haya, kwa nini wananchi, si ndio manake?
Tanzania.
wote. Usibague wananchi wote wa nchi nzima.
Wananchi si ndio alipewa na jina hilo na wananchi.
Kimataifa yule mjue. Tanzania.
Unabadilisha nini wewe?
Si wananchi Tanzania.
Sasa mwananchi si ndio Mtanzania mwenyewe? Na Mtanzania si ndio mwananchi? Na mwananchi si ndio Yanga, si ndio tulimpa Zanzibar Finest, tulimpaga yeye yule. Unaonaje tabu tena tukilihamisha tukamhamisha Mudathir Yahya? Kosa liko
Faisali mwenyewe si yupo bado anaubonda kama kawaida.
kaubonda.
Jana amepiga penalty ya kwenda ya Ulaya pale.
Wewe
Kamchanganya kimya.
Azamu akikusikia hivyo, nyinyi Azamu akiwasikia
Ipi?
Hajaubonda jana.
nyinyi Azamu akiwa jamani, mimi huko sipo.
Wewe mmemuonaje jana kijana wenu, mmemuonaje kijana wenu?
Mimi nilikuwa naona tu anapumua tu.
Uliangalia mechi lakini?
Niliangalia ila kwenye ndoto, kwa sababu mimi kwanza huo muda sina. Niliangalia, lakini alivyopiga penalti pale eti anafanyia hivi. Why you going to do like this? You put them shabiki, unamfanyia hivi, unamwonyesha dharau.
Penalty alipiga kiufundi ile.
Ufundi wa wapi? Fundi ni mbuzi tu. Anakula majani, anajisaidia karanga. You know what I'm saying? Huyo ndo fundi peke yake.
Finest hivi ni Mudathir Yahya.
Zanzibar Finest ni Mudathir Yahya, na pale Zanzibar wanakuambia wana vitu vitatu: wana dini, bahari na Mudathir Yahya. Dini kwa ajili ya kuabudu, bahari kwa ajili ya kupata kipato. Kwenye mambo ya burudani unakuja kwa Mudathir Yahya, anakupa ile kitu roho inapenda, kitu roho inataka. Mchezaji ana nidhamu, sio kwenye mazoezi utamsikia amekwazana na nani, sio kwenye kambi, sio kwenye nini, sio uwanjani. Ha? Ana nidhamu ya mchezo, anacheza kwa kuzingatia sheria 17 za mpira, na anawajali mpaka mashabiki.
Unataka kusema nani ana nidhamu?
You know what I'm saying?
Kwani kuna mtu ajali mashabiki wake kwa hizi wachezaji wetu?
Kama unadiriki kucheza uwanjani kule na kati unajua spirit na unaoipata wewe inatoka kwa shabiki, unadiriki vipi kunyosha hivi? Hata yule ambaye unacheza pale, wale unaowachezea wale kwenye timu yao, na wao wanajua kabisa ipo siku, kwa sababu hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu yoyote.
Nani alionyesha kina nani? Wale wa Ethiopia.
Kesho wanajua kabisa utatoka kwao na wao utawafanyia hivi. Sisi niwaambie, sisi mashabiki hatupendi dharau. Wachezaji just be respect for yani uwe na nidhamu. Wewe uniheshimu mimi na mimi nakuheshimu wewe. Tunapofanya hivi sisi ndio tunao brand wachezaji. Unaona? Huyo Zanzibar wazilipendwa ni sisi ndio tulimfanya akawa pale.
Last born wa taifa yule.
Nini?
Last born wa taifa yule.
Nanasi?
Last born wa taifa. Faisal.
Last born si hii Azamu ndo last born. Ishi. Yaani kwenye vilabu bora hapa Tanzania. Sio kwamba nawabeza Azamu. First born what I'm saying is Young Africans.
Ya pili.
Alafu wa pili ndio yule anayetupandaga kichwani.
Nani? Ah, yule ambaye ngoja taratibu kwanza.
Alafu
Taratibu, taratibu kigelegele kwanza.
kwani katika viumbe vyote vilivyoumbika si binadamu kambuka kuliko vyote?
Yule wa pili ni nani?
Wa pili yuko pembeni pembeni pale mitaani ya karibu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie mechi ya leo ndio leo tuleta hapa, tumekuja kama kawaida.
Umeshachomekea mzee wangu.
Max Nzengeli
Na chini umevaa njumu kabisa. Umo, mambo yamo. Mbona kazi leo? Mtazamaji tazama sasa. Hey. Sasa Max Nzengeli huyu hapa mwenyewe. Haya mambo wa we we wa we wa we wa. Bwana boli imo, boli imo. Bwana kama skudu mwamba.
Kama skudu. Kwa hiyo sasa nakufa ngapi hapo?
Yamo. Asa si Djibouti kwao nilimpiga goli 2. Leo kaja kwetu Tanzania ninakwenda kumtandika si chini ya goli hizo nitakazompiga, kwa sababu mimi kama ninaangalia, unajua sisi Yanga tumejaliwa kuwa na moyo pia wa huruma.
Ngapi?
Tunaangalia kwa sababu siku tunawapiga goli 7, lakini kila forward yetu akisogea pale kwenye goli unashangaa golikipa anatia huruma, mwisho wa siku ndo vile. Ila leo sisi tunataka tuwatandike goli 7, alafu ili tuwe na respect, wawe na heshima hao wengine wanaofuata. Nimeambiwa baada ya game hii tunafuatana, tunakutana Limeki, sijui Limeki.
Al Merrikh ya Sudan.
Hiyo hiyo utahitaja mwenyewe vizuri kwenye maandishi. Alimaki sijui. Niwaambie leo hicho ndio kitakachosababisha tuwapige goli nyingi. Hatukuwa na sababu. Sasa leo unajua mechi ya mwisho hapa tumepiga mtu goli 5. Huyu Djibouti leo
Anapigwa 9.
Baadaye.
Baadaye.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.